Wanitosheleza upendo wako.
Shalom, haleluya, watu wote mliobarikiwa kila mahali ambapo Mungu amewapa nguvu na baraka na uzima. Naamini kabisa sauti hii inakwenda moja kwa moja kwenye masikio yenye uzima ndani, na yale ambayo yalikuwa bado hajapata uzima, sauti hii mahali pale inafika, ndipo uzima utaingia katika masikio yako na ndani ya moyo wako na mwili wako utapata afya. Bwana ametupa neema tena leo siku ya Ijumaa, tarehe kama ya leo nzuri ya mwezi wa 10, sawasawa na mapenzi ya Mungu yote kutimiza mambo yote yale ambayo yamekuwepo katika hali ya kutimiza katika kusudi lake. Leo bado tupo katika hali ya kuomba kama ilivyo ni mchana sasa wa kuelekea jua kuingia katika masaa ya saa 6, na leo ni saa ya saa 4 kwa majira yake ya mchana. Ninakualika katika uwepo huu ambao Mungu anatamani sana kukusogezesha katika hali ya kuona utukufu wa neema yake. Yako mambo kwenye maisha kama hujaweka bidii huwezi ukayafikia katika hali kamilifu. Bidii ni ile hali ya kuweka nia na shauku kutaka kutenda lile jambo ambalo unatamani liweko kwenye maisha yako. Lakini bidii pasipo Mungu haiwezi kuwa na hali yoyote ya kuleta badiliko kwenye maisha yako. Leo tuko kwa maombi, niko huku, sisemi na kuombea tu, bali nataka na moyo wako geuke, uamini Mungu kikamilifu upate kuishi. Ndipo hata maombi yetu tunayokuombea huko mlimani yatakuletea matokeo sawa sawa na vile ambavyo na wewe umekaa kwenye position. Yaani nasema jiposition ili Mungu akuingize kwenye position. Kwa hiyo kama utakuwa kwenye hivyo, basi itakuwa ni rahisi sana Mungu kukupa hiyo nafasi. Kwa hiyo kazi kubwa ulionayo wewe mtazamaji, kwa moyo na kwa maneno haya yanaingia kwa moyo wako na kwa masikio kwamba yanasikika. Una nafasi kubwa ya wewe mwenyewe kuamua kufanya maamuzi, kwa sababu kipindi cha nyakati kama hizi Mungu ameweka umbali kabisa wa kumpata. Zamani ilikuwa Mungu ameweka ukaribu sana wa kumpata, sasa hivi Mungu ameweka umbali kabisa wa kumpata. Ndio maana katika hali halisi ukitaka kumpate Mungu lazima uweke bidii kubwa ya moyo, na ukimtafuta utamuona katika hali ya maamuzi, katika nia ambayo unakuwa nayo katika hali ya moyo wako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hayuko mbali, ni mbali katika hali ya wewe ambayo unamhitaji, lakini yupo yeye karibu sana. Kwa hiyo ili umpate lazima uanze kuona, kuondoa mawazo yale yanakufanya uwe mbali, uweze kuona kuweka karibu, ili Mungu akusogezeshe karibu katika yale unayoyahitaji. Lakini zaidi ya yote, Mungu anahitaji roho yako iweze kugeuza na kuwa katika hali ya kumwabudu na kumwamini yeye. Hata kama watu wanasema oh, Mungu hajasema popote waabudu, ni kweli na kweli Mungu hajasema popote, lakini yeye anasema hivi: angalia, kama utake kuabudu basi usiabudu kitu chochote, wala usichonge sanamu, wala usifanye chochote. Lakini ibada ya kumwabudu Mungu ni ya muhimu sana kuliko chochote, kwa sababu hii itakupa wewe uwe na nguvu ya kushinda nguvu zilizoko duniani. Hizi nguvu ziko duniani, wengine wenzio wanakuwa na muda nazo kuziabudu ili ziwape nguvu ya kuharibu maisha yako. Kwa na wewe tafuta nguvu ya kuabudu Mungu ili Mungu ayatengeneze maisha yako yawe katika hali ya usalama. Kwa usalama mkubwa upo katika kutafuta Mungu. Sauti hii kufikie pale pale ulipo. Kama we ni mgonjwa, basi sikia sauti, fanya bidii kuamini upate kuinuka katika ugonjwa uko nao. Sauti kufikie wewe ambaye unasumbuka na hali ya mambo ya madeni. Sauti kufikie wewe ambaye unasumbuka na hali nyingine yoyote ya kukosa usingizi ama kukosa neno la Mungu kabisa. Lakini sauti itakapokufikia itaambatana na moyo wako, na moyo wako utapata kuhuishwa. Imeandikwa katika Zaburi 23, anauisha nafsi yangu na kuniongoza kabisa, kwa sababu yeye kwa jina lake. Kwa hiyo katika hali halisi Mungu anauisha nafsi ya mtu yule ambaye anajua namna ya kumtegemea. Na pia imeandikwa atamwokoa yeye yule anayemtegemea. Kwa hiyo mtu anayemtegemea Mungu lazima aokolewe na Mungu. Kama hujamtegemea kuokolewa ni ngumu. Kwa hiyo pale ulipo, geuza, fanya kuwa mtu ambaye una hati miliki ya Mungu, ndio utakuwa salama katika maisha yako. Kama hauna hati miliki, manake wewe unakuwa ngumu kikamilifu kuwa halali katika kumilikiwa. Kwa hiyo ili umilikiwe, lazima uruhusu maisha yako yawe katika hali ya mgeuko. Na Mungu akubariki sana katika hali hii kwa kunisikia kidogo, akukumbuke pale ulipo. Lakini zaidi ya yote, usiache kututafuta kwa namba zinazokuwepo kwenye skrini ya TV ya online TV.
Mimi majina yangu naitwa PROPHET USWEGE MWAIGAGA. Tupo Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nyerere kule Kitunda. Na zaidi ya yote unaweza ukafika kwa namba hii utakayoona hapo, unapiga unakuja hapo kwa huduma zaidi, ama katika hali ya kutaka kuja kuabudu, kupenda Mungu pamoja na kusikiza neno lake. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kapiga hiyo namba ndio ya moja kwa moja, unaweza kupata maelekezo, unafika huko Morogoro. Hapa Morogoro kuna kituo kiko kwa Makunganya. Kwa hiyo lolote lile ambalo utalihitaji katika hali yoyote ile, katika mambo ya rohoni, basi ni rahisi sana kwa kupiga hiyo simu na utapata kibali na nafasi ya kuhudumiwa zaidi na kufundishwa neno la Mungu. Mungu akubariki. Sisi tuko mlimani tunafanya maombi ya kukuombea wewe pamoja mtazamaji, hata kama jui mimi sijui, lakini Mungu atakugusa huko kwa sababu umeweza kututazama na ukaamini neno la Mungu kikamilifu. Na Mungu hatakuacha bure, atakufanyia jambo jipya na utaanza kufurahia maisha yako. Shalom, Bwana nawe pamoja na wewe. Amen.